Klabu ya soka ya Simba imecheza mchezo wake hapo jana wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC Premier League ukiwa ni mchezo wa tano kwao, na matokeo mabaya kwao ni baada ya kutoa sare dhidi ya Coastal Union, Simba wakiwa nyumbani katika dimba wanalotumia la KMC Complex. Simba baada ya kutoa sare hiyo ambayo huenda kama wangeshinda basi wangekuwa na alama 16 na kumsogelea Singida Big Stars na huenda kuongoza kwa tofauti mabao. Imekuwa tofauti baada ya kulazimishana sare ya bao 2-2 katika mchezo huo ambao umechezwa hapo siku ya jana na kuifanya Simba kubaki nafasi ya pili na alama zake 13, huku mahasimu zake Yanga wakiwa wamecheza michezo minne pekee na kuwa na alama 12, tofauti ya mchezo mmoja na alama moja dhidi ya watani zake Simba ambao wanatarajia kucheza nao mchezo wa ligi kuu kwa maana ya mchezo unaofuata kwa mujibu wa ratiba ambao unasema Oktoba 19 ndipo ambapo mchezo huo utachezwa. Hivyo Simba anahitajika kushinda mchezo huo ili kuendelea kutengeneza gepo dhidi ya Yanga, huku Yanga naye akihitajika kushinda mchezo huo ili kuweza kukaa juu na kusogea katika kuliongoza duru la msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, wakati huu ambao Singida Big Stars yupo kileleni na alama zake 16. Sasa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ameandika jambo na tumeona yale yote ambayo yanaendelea, ikiwa ni utani na zile kebehi za kimichezo ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii hususani kwa upande wa Yanga wakiendelea kuwazodoa watani zao wa jadi Simba Sports Club baada ya matokeo hayo ambayo sio ya kuridhisha, na tuliona kiasi cha klipu ambazo zinatembea zikionyesha Ahmed Ally akifanya mazungumzo na waandishi wa habari huku akisema Simba bado sana, Simba gari bado halijawaka, na huo ndio ukweli. Sasa amekuja kuandika tena kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweka chapisho akiandika, imani yetu kwenu ni kubwa sana, akiwaposti wachezaji kwa maana kikosi cha wachezaji ambao wamecheza mchezo huo wa jana, alafu akaandika imani yetu kwenu ni kubwa sana na tutaendelea kuwaunga mkono ili muendelee kuipigania Simba yetu. Nyinyi ni wachezaji bora sana, matokeo ya sare dhidi ya Coastal hayaondoi thamani yenu kwetu na yatusahaulishi ubora wenu. Tujipange sasa kwa wakati ujao. Akaweka ubaya ubwela, aliandika hivyo Ahmed Ally. Kwenye komenti mashabiki wakaandika tuendelee kushikamana, lakini wengine wakatoa komenti ambazo wameonyesha kutoridhishwa na performance ya timu yao hapo siku ya jana. Lakini sasa akaja akaposti tena Ahmed Ally na kuandika pointi mbili tulizodondosha jana tunajua tutazipata wapi. Wengine wakaamini huenda anamaanisha kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Yanga huenda itakuwa ndiyo sehemu ya kuweza wao kupata alama zao mbili ambazo walizidondosha. Mmoja kati ya shabiki akacomment kwa kuandika kwa haraka haraka, Yanga yupo mbele pointi 5 kama hujui. Mwingine akasema mtazipata wapi na mechi ijayo mnacheza akimtaja PDD. Lakini mwingine akasema acha kudanganya watu kwamba utazitoa kwa utopolo, huo ni uongo wa mchana kweupe. Mwingine akaandika endelea kuwadanganya panyarodi. Mwingine akaandika endelea kuwadanganya panyarodi wenzako. Lakini mwingine akaandika kwa nyuma mwiko lazima tuzirudishe. Mwingine akaandika hasa ndo maneno ndugu yangu na waambie wakina Ahua. Mwingine akasema sawa, tupe mkono tushindane. Mwingine akaandika nini maana ya ubaya ubwela, akiuliza hivyo. Haya, hizo ni komenti mbalimbali. Mwingine akasema kuna watu wametutunzia. Mwingine akaandika watazipata kwa Simba Queens. Mwingine akasema tatizo unaongea sana. Ndivyo ambavyo ilivyo, na hizo ni katika yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya matokeo hayo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hapo jana. Hii ni New Estate Media. Subscribe, like, comment na kushare.